Karibu kwa wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Uturuki inajikuta katika njia panda. Uturuki ambayo ni mwanachama wa NATO inatumia bidhaa za mataifa ya NATO ikiwemo Marekani. Lakini wakati huo huo Uturuki inaenda kinyume na matakwa ya NATO, hasa kushirikiana na Urusi. Wakati fulani Urusi ilikuwa ikisambaza bidhaa za kutoka nchini Marekani kuzipeleka nchini Urusi, na hizi ni bidhaa ambazo zilikuwa ni muhimu mno kwa Urusi. Lakini wakati huu baada ya kugundulika, Uturuki imeamua kuzuia sasa usafirishaji wa bidhaa hizo. Ankara imesema imezuia kimya kimya usafirishaji wa bidhaa za kijeshi zenye asili ya Marekani kwenda Urusi kufuatia onyo kutoka kwa Washington. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Financial Times. Katika wiki za hivi karibuni, Ankara ilisasisha mifumo yake ya forodha ili kukomesha usafirishaji wa zaidi ya kategoria 40 za bidhaa zilizotengenezwa na Marekani zinazochukuliwa kuwa muhimu kwa vita vya Urusi nchini Ukraine, kulingana na vyanzo vya Financial Times. Vizuizi vipya vinalenga bidhaa kama vile microchips, vichakataji na mifumo ya udhibiti inayoaminika kutumika kama silaha. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, benki za Uturuki pia zimepunguza mahusiano na mashirika ya Urusi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kufuatia vitisho vya Marekani vya kuiwekea vikwazo nchi hiyo ya Uturuki. Hata hivyo, Uturuki imetangaza rasmi kwamba inataka kujiunga na Umoja wa BRICS. Wakati huu ambapo inataka kujiunga ni wakati ambapo imeeleza wazi kwamba sababu kuu ni nchi za NATO kutokuunga mkono kwa nchi hiyo kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya, na hivyo tangu imeomba zaidi ya muongo mmoja uliopita bado haijapewa nafasi ya kuwa mwanachama, na hivyo inatafuta nafasi nyingine ya kuwa na ushirika na taasisi zingine. Sera iliyosasishwa kuhusu usafirishaji wa Urusi haikutangazwa hadharani kwa sababu ya unyeti wa kisiasa. Wakati Uturuki ni mwanachama wa NATO, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amelenga kudumisha uhusiano mzuri na Urusi pamoja na Ukraine. Uturuki pia imewezesha mtiririko wa mafuta ya Urusi kwa Umoja wa Ulaya tangu Urusi ilipovamia Ukraine kikamilifu na kuiwezesha Kremlin kukwepa vikwazo vya jumuiya hiyo. Mnamo mwaka 2023, Uturuki ikiwa mnunuzi mkubwa zaidi wa mafuta ya Urusi ulimwenguni, iliagiza karibu euro bilioni 42.2 sawa na dola bilioni 45.9 za mafuta, gesi asilia na makaa ya mawe kutoka nchini Urusi, ongezeko ambalo ni mara tano katika muongo mmoja uliopita. Wakati huo huo, Erdogan ameunga mkono hadharani uhuru wa Ukraine na utawala wake umetoa msaada mkubwa kwa Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi. Tunaunga mkono uadilifu wa eneo la Ukraine pamoja na Crimea ya Ukraine, Erdogan alisema mapema Februari wakati akiwa katika mkutano wa NATO. Uturuki pia ilipitisha mkataba wa nafaka mwaka 2022 pamoja na Umoja wa Mataifa ambao ulikuwa muhimu katika kupunguza ongezeko la bei za vyakula duniani ambalo kwa kiasi fulani limesababishwa na vita. Iliruhusu Ukraine kuuza bidhaa zake za kilimo kupitia Bahari Nyeusi licha ya uvamizi ambao ulikuwa ukiendelea. Lakini pia Uturuki ambayo imeonyesha nia yake ya kuwa mwanachama katika BRICS. Wakati huu baadhi ya mataifa na hata wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaona pengine Uturuki inakuja katika BRICS kwa ajili ya kuichunguza BRICS. Hata hivyo, wengi wanatazama uhusiano uliopo kati ya Uturuki na Urusi, uhusiano wa siku nyingi kati ya Rais Vladimir Putin na Recep Tayyip Erdogan. Licha ya Erdogan kupeleka silaha Ukraine, lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine ni kutokana na namna ambavyo mataifa ya NATO yanahitaji. Lakini pia hiyo hiyo Uturuki, wakati wengi wakiwa hawana mazungumzo na rais wa Urusi Putin, lakini yeye Recep Tayyip Erdogan mara kadhaa amekuwa akizungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin na ametembelea mara nyingi huko nchini Urusi tangu kuanza kwa vita mnamo Februari mwaka 2022. Uhusiano huu na urafiki wa Uturuki na Urusi ni wa miaka mingi iliyopita, na ndiyo maana sio rahisi kwa nchi hizi mbili kutengana hata kama kila upande upo katika jumuiya nyingine. Lakini wachambuzi wa mambo wanaenda mbali zaidi kusema kwamba ikiwa Uturuki itapata nafasi katika BRICS, huenda ikajiondoa katika NATO na hivyo kuwa katika mfumo mwingine ambao upo chini ya BRICS, ambapo mataifa makubwa kama vile China pamoja na Urusi Ndio wanachama wakuu pamoja na Iran wakati huu, huenda ndio sababu ya nchi hiyo kutaka kujiunga na BRICS. Basi mtazamaji, una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.